Kuna miungu ambayo watu wanaama nayo na inapata walale kwa majina pia, kama ulikuwa hujui. Na hii naomba Mungu akusaidie kwamba wewe umetoka na jina la kwenu la asili. Wachaga, mtoto wa pili wa kike anaitwa Manka. Kuna roho imebeba pale kwa watoto wote wa pili wa kuzaliwa. Mtoto wa kwanza atabeba jina la mama, baba wa mama, yani mama wa baba. Kwa hiyo kama yule mama bibi alikuwa na matabia ya kishetani anahamia huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine kuna koku, sio koku shobira, sio vini watajua wenyewe, mimi sijui huko nisende sana. Sasa siku hizi kuna majina ya kizungu, mnajidanganya. Si ndio? Kwamba bibi alikuwa anaitwa Joyce na mtoto wako akizaliwa wa kike unamuita kumwenzi unamuita Joyce pia. Sisi hatukuchukua majina kutoka kwa wazazi kulisi huko, tulikataa. Wazazi wetu walituandaa vizuri. Lakini kuna majina yale ya kikabila unayejua yanakuwa na kufuatilia tu. Kila kabila lina majina yao ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo pia ni vifungo vya nira. Leo pia kuna mtu anamuita mtoto wake Ronaldo, mchezaji wa mpira. Hujajua amebeba nini yule Ronaldo nyuma yake, anaabudu nini? Ushabiki tu wa mpira umependa kumpa na mtoto wako jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule tunaangalia sinema zile, mtu anamuita mtoto wake atamuita Bruce Lee, Jackie Chan, Lee, majina ya wacheza sinema. Unajua amebeba nini nyuma yao? Yaani mtu akiwa mashuhuri tu unataka kumpa mtoto wako jina. Ama anaanza kuvaa pia mavazi yake. Michael Jackson anacheza muziki sana mzuri, mtoto wako unamuita Michael. Na anavaa kama Michael. Na anafanya mazoezi ya kucheza kama Michael. Sasa kuna wanamuziki ambao unao hapa Tanzania unawajua, sina muda wa kuwataja majina yao. Wana majina yao na unamuita mtoto wako jina hilo. Anacheza kama fulani. Sasa hujui nyuma yake kuna nini. Kwa hiyo anaweza kuwa anafungamishwa na miungu ambayo ni hatari kwa maisha yake. Sio kila jina linafaa. Muulize Roho Mtakatifu. Je, ile liko salama kwako? Kwa huko ndio kufungwa nira. Mavazi ambayo walikuwa wanavaa watu fulani mashuhuri duniani nao ukivaa, hujajiuliza kwa nini walikuwa wanavaa. Yamebeba ibada. Ndio maana leo ukienda barabarani unajua ni traffic, polisi traffic. Huyu unajua askari magereza, huyu wahamiaji, huyu JWTZ, huyu mgambo, huyu JKT, huyu jeshi la wanyamapori huko. Mavazi yao yanakutambulisha. Sasa unavaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Majina hayo unaona ya kawaida, lakini kuna roho imebeba nyuma yake.